Lengo langu ni kuhakikisha ya kwamba umepata kila kitu ambacho kinatendeka, ndio maana niko hapa. Jukumu langu ni kuhakikisha ya kwamba nimekutaarifu, nimekufahamisha kila ambacho kinatokea. Baada ya kuwepo na mjadala wa kwamba msanii Rayvanny hana picha hata moja akiwa kifua wazi, huku mmoja wa wadau akisema atakayefanikiwa kumtumia picha ya Rayvanny akiwa kifua wazi atampa shilingi milioni 1. Kisha baadaye hatimaye Rayvanny alimtumia picha hiyo kulia, kisha akamwambia ingia DM halafu nitumie hiyo hela. Je, unavyoona picha hiyo ni ya Rayvanny? Utaiona hiyo picha ambayo nimeweka kwa thumbnail. Kwa hivyo kulitokea mjadala fulani, wakasema ya kwamba Rayvanny ana picha hata moja ambayo ana kifua wazi, yani amepiga picha kwenye kifua kikiwa wazi, yani hajavalia nguo. Kisha baadaye wakasema ya kwamba iwapo kuna mtu hata mmoja ambaye ako na picha ya Rayvanny ambaye ako kifua wazi, basi atampatia milioni 1, shilingi milioni 1. Kisha baadaye inasemekana ya kwamba Rayvanny ali-DM mtu mmoja akamtumia hiyo picha yake akiwa kifua wazi, alafu akamwambia ya kwamba kisha tuma hiyo picha alafu lete hiyo hela. Je, kulingana na wewe huyu alikuwa Rayvanny ama ni mtu ambaye wanafanana na Rayvanny? Hayo ndio mambo ambayo yanatokea kwa sasa. Langu jina ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki. Kile ambacho nakushauri ama nakuambia ni kwamba kisha kwamba una subscribe kwenye hii channel ili tukue wote. Naitwa Maskini Msomi kwa sababu nimesoma na sina kazi. Na hapa ndio sehemu ambayo nang'ang'ana nione ya kwamba watoto wamepata kitu ambacho wanatia kinywani, na kutakia siku njema.